Promover TV, a home of testimonies.
Bwana asifiwe. Niwaone watu waliobebwa na mkono wa Mungu.
Amen.
Niwaone watu waliovushwa na mkono wa Bwana. Maana tunajua hatushindi kwa nguvu zetu.
Amen.
Katika mashindano haya hatubebwi na uwezo wetu. Uko mkono unaotubeba. Uko mkono unaotupigania. Uko mkono unaotuvusha. Hey! Na tunamshukuru Mungu kwa huo mkono uliokunjuliwa.
Amen. Yes, Lord.
Alisema 2023 nitaukunjua mkono wangu na watu wangu watavuka.
Amina.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Haijalishi upande wa pili walijipanga namna gani, haijalishi walikaa na kupangilia hesabu zao namna gani, lakini uko mkono wa Bwana uliotuvusha.
Ndiyo. Amen.
Kuna wakati tulibebwa, haleluya.
Yes, yes, yes.
Kuna wakati tulishikwa mkono, kuna wakati tulitembea, lakini alikuwepo kuhakikisha tunavuka.
Ndiyo.
Na siku hii ya leo tunamtukuza kwa sababu yeye ni mwema.
Amen. Amina. Amen.
Musa akajua jambo hili, kamwambia Bwana, uso wako usipokwenda nasi usituchukue kutoka mahali tulipo.
Mm.
Alijua thamani ya uwepo wa Mungu katikati yao.
Ndiyo, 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 ndiyo.
Alijua maana ya Mungu kutembea pamoja nao. Ndivyo ambavyo Bwana amefanya kwa mwaka huu.
Amen.
Na kwa sababu ametuvusha kwa mwaka huu, kwa sababu ametubeba, kwa sababu ametupigania, kwa sababu ametuinua, oh, atatuvusha na majira yanayokuja.
Mm. Ndiyo. Amen.
Atatuvusha na majira yanayokuja. Ya kwamba ni kweli tuko wakati wa mwisho na ni nyakati za hatari, nyakati zilizojaa mambo mengi yanayotisha, nyakati zilizobeba mambo magumu, lakini tuna ujasiri kwa sababu ya aliye pamoja na sisi. Tuna ujasiri kwa sababu ya aliyeshikamana na sisi.
Amen.
Tuna ujasiri wa kukabiliana na kesho yetu.
Mm.
Tuna ujasiri wa kukabiliana na majira haya magumu. Tuna ujasiri na kukabiliana na uchumi ulioporomoka kwa sababu ya Jehova, kwa sababu ya Jehova aliye pamoja na sisi.
Yes. Hallelujah. Amen.
Haleluya.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Tunamshukuru Mungu kwa sababu ni mwema.
Yes.
Kama alivyotuinua kwa mwaka uliopita, amejiandaa kwa ajili ya mwaka ujao. Amejiandaa kwa ajili ya majira tunayoyaendea. Haleluya.
Amina.
Fungua pamoja na mimi Warumi, kitabu cha Warumi sura ya 8. Warumi sura ya 8. Tasoma kuanzia mstari wa 28 mpaka mstari wa 39. Warumi sura ya 8 kuanzia mstari wa 28 mpaka mstari wa 39.
28. Tasoma kwa msaada wa Bwana Warumi 8:28 mpaka 39. Nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Maana wale aliowajua tangu asili aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Na wale aliowachagua tangu asili hao akawaita, na wale aliowaita hao akawahesabia haki, na wale aliowahesabia haki hao akawatukuza. Basi tuseme nini juu ya hayo?
Mungu akiwapo upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Yeye asiyemwachilia mwana wake mwenyewe, bali alimtoa kwa ajili yetu sisi sote, atakosaje kutukirimia na mambo yote pamoja naye? Ni nani atakayewashtaki wateule wa Mungu? Mungu ndiye mwenye kuwahesabia haki. Ni nani atakayewahukumia adhabu? Kristo Yesu ndiye aliyekufa, naam, na zaidi ya hayo amefufuka katika wafu, naye yuko mkono wa kuume wa Mungu, tena ndiye anayetuombea. Ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki au shida au adha au njaa au uchi au hatari au upanga? Kama ilivyoandikwa ya kwamba kwa ajili yako tunauawa mchana kutwa, tumehesabiwa kuwa kama kondoo wa kuchinjwa. Lakini katika mambo haya yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Kwa maana nimekwisha kujua hakika ya kwamba wala mauti wala uzima wala malaika wala wenye mamlaka wala yaliyopo wala yatakayokuwapo wala wenye uwezo wala yaliyo juu wala yaliyo chini wala kiumbe kingine chochote hakitaweza kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu Bwana wetu.
Baba, asante kwa ajili ya neno hili. Na tumejua ya kwamba maneno haya ni roho tena ni uzima. Asante kwa sababu umeruhusu ya ubebe uzima wetu kwa mwaka unaokuja. Roho Mtakatifu, asante kwa neno hili lililobeba tumaini letu tena. Na kwa maneno haya Bwana, tunao ujasiri wa kukabiliana na chochote kilicho mbele yetu, kwa sababu kupitia maneno yako tunapokea uzima, tunapokea ushindi, tunapokea haja tunazozihitaji ili tuweze kukupendeza. Na kwa muda huu na majira haya, Roho Mtakatifu kayathibitishe maneno haya kwa kusanyiko lako na watu wako. Ukanene nao kila mmoja kwa namna ambayo ataweza kukuelewa. Ukanene nao kwa kila mmoja kwa lugha ambayo ataweza kujua kile ambacho umekikusudia. Nami najikabidhi mikononi mwako kama chombo chako na kinywa chako kutimiza kile ambacho kimetoka kwako. Sante kwa sababu uko pamoja nasi na utakwenda kuyakamilisha yote, utakwenda kuitimiliza ratiba hii sawasawa na vile ulivyokusudia katika mapenzi yako. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba.
Amen.
Amen. Bwana sifiwe.
Amen.
Kianza na mstari ambao tumeanza nao, anasema ya kwamba nasi tunajua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya kwamba katika mambo yote yanayotokea, yanayohusu maisha yetu ya kila siku, Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba mambo yote yanayotendeka miongoni mwa watu wanaompenda Mungu, mambo haya Mungu anayageuza na kuwa mema kwao. Anayageuza, anayabadilisha katika mambo yote. Haleluya.
Amina.
Katika mambo magumu, katika mambo mepesi, Mungu anafanya kazi na hao wampendao. Haleluya. Nataka tukutilia mkazo kwa hilo neno, hao wampendao. Anafanya kazi na hao wampendao katika kuwapatia mema. Bwana Yesu asifiwe. Manake sio kwa kila mtu. Haleluya. Haijalishi ukausema huu mstari kwa namna gani, lakini neno la Mungu linasema anafanya kazi na wale wampendao katika kuwapatia mema.
Mema.
Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba mambo yote wale wanaompenda, Bwana asifiwe.
Amina. Amina.
Hawa watu waliompenda ni watu gani?
Mstari wa 29 anasema hivi, ni wale watu aliowajua tangu asili. He knew them. Kabla hajawaumba alijua, alikuwa nao ndani ya moyo wake, alitembea nao ndani ya moyo wake. Anasema watu hao wanaompenda Mungu. Kwa nini wanampenda Mungu? Kuna siri wameigundua inayofanya wampende Mungu. Ni watu gani? Wanaojua ya kwamba Mungu aliwajua tangu asili.
Ndio. Yes, yes.
Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba hawakutokea kwa bahati mbaya, hawakuumbwa kwa bahati mbaya. Kabla hawajaumbwa, Mungu alikuwa nao kwenye moyo wake. Kabla hawajatokea, Mungu alitembea nao kwenye moyo wake. Akatembea na maisha yao, akatembea na hatima yao. Anasema ni watu gani hao aliowachagua? Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba amechaguliwa tangu asili. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Aliwachagua. Manake nini? Wana nafasi ya pekee kwake, ndiyo maana aliwachagua. Wana umuhimu wa kipekee kwake, ndiyo maana aliwachagua. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Anaendelea kusema aliwachagua ili wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Aliwachagua. Sio kwamba alipowachagua wakawa stranded.
Mm-mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Alikuwa tayari na design ndani yake ya kwamba anapowachagua wapi wafiti.
Mm. Mm.
Na angalia uchaguzi ambao anawaletea.
Mm-hmm.
Anasema hivi, aliwachagua sio wafanane na malaika. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Alipowachagua akawapa kufanana na mwanawe wa pekee. Hiyo ndiyo identity tuliyo nayo, ya kwamba alitujua, lakini alitujua kwa namna gani?
Mm. Yes.
Haleluya. Alipotujua akatuchagua. Haleluya. Alipotutoa tulikokuwa akaitafuta identity au picha au utambulisho, na utambulisho ambao Bwana aliuchagua, tumfanane mwanaye wa pekee,
Yes. Ndio. Hallelujah.
tumfanane mwanaye wa pekee. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Haleluya.
Amina.
Tumfanane, tumfanane, tumfanane Kristo kwa kila jambo. Tumfanane Kristo katika mienendo, tumfanane Kristo kwa urithi. Na ndio maana Yesu anasema urithi ule ambao Baba amenipa ninawapa ninyi. Kwa nini? Tulipochaguliwa tulifananishwa na Kristo, tulifananishwa na mwana ili tuwe miongoni mwa warithi.
Mm. Mm.
Haleluya.
Mm. Mm.
Anachorithi Kristo kama mwana na mzaliwa wa kwanza. Oh, wapo na watu wengine ambao Mungu aliwachagua na kuwafananisha naye ili waweze kupokea haki ya kurithi.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mstari wa 29 anasema hivi, mstari wa 30. Haleluya.
Mm.
Wale aliowachagua tangu asili akawaita, na wale aliowaita akawahesabia haki, na wale aliowahesabia haki akawatukuza. Maana yake ni ya kwamba kabla haujakuwepo tayari Mungu alikuwa anakufikiria, alikujua. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Baada ya kukujua akapanga maisha yako na hatima yako. Bwana Yesu asifiwe. Akapanga kusudi lako, na alipopanga hilo kusudi lako, haleluya, akakuita ili uingie kwenye kusudi ambalo Mungu amekuitia.
Mm.
Na alipokuita, haleluya, neno la Mungu linasema hivi, hao aliowaita akawahesabia haki.
Amen. Mm.
Akawahesabia haki. Kwa nini hawakuwa na haki? Aliwajua tangu asili, akawachagua tangu asili. Bwana Yesu asifiwe. Akapanga na hatima zao, akapanga na maisha yao, akawaita. Na anapowaita kwa sababu ya kutokufaa kwao, yeye mwenyewe akachagua kuwahesabia nini? Haki.
Haki.
Kwa nini anawahesabia haki? Ili awatukuze. Bwana Yesu asifiwe. Ili awatukuze. Ili awatukuze. Huwezi kutukuzwa kama huna haki. Lakini anasema aliwajua, haleluya. Na hawa watu wampendao Bwana wanajua nafasi yao. Wanajua ya kwamba alinijua kabla, akanichagua, akaniita, haleluya, kisha akanihesabia haki bure, kisha akanitukuza.
Amen.
Na katika mambo yote Mungu anatenda kazi na hao wampendao.
Mm. Mm.
Lakini bezi ya kumpenda Mungu ni ipi? Bwana asifiwe. Ni kwa sababu unajua ulikotoka, kwa sababu unajua alikokutoa, haleluya, ya kwamba uko ndani ya moyo wa Mungu, sio tu wakati umezaliwa, lakini hata wakati haujakuwepo, hata wakati haujaumbwa, tayari wewe ulikuwa kwenye moyo wa Mungu. Na sio wewe tu, pamoja na kusudi la wewe kuja kuliishi duniani. Bwana Yesu asifiwe. Na baada ya hapo akakuchagua, akakuita, akakuhesabia haki, na kisha akakutukuza pamoja na Kristo. Ndio maana anasema ili tufananishwe na mfano wa mwana wake katika utukufu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya. Haleluya. Na tunapofananishwa na mfano wa Kristo, maana yake nini? Tunajifunza kutoka kwa Kristo. Tunajifunza kutoka kwa Kristo jinsi ya kumpenda Baba. Tunajifunza kutoka kwa Kristo jinsi anavyompendeza. Tunajifunza kutoka kwa Kristo jinsi anavyomheshimu, ili tufananishwe na Kristo. Haleluya.
Amen.
Tunafananishwa nini? Katika utendaji wa Kristo, katika kutenda kwake, katika kuenenda kwake, katika kumtii, katika kumpenda, katika kumheshimu. Na ndio maana imefika mahala Kristo anasema chakula changu ni hiki, niyatende mapenzi yake yeye aliyenipeleka. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Tukifananishwa na mfano wa mwana wake.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mungu anatenda kazi na wale wampendao. Haleluya. Na bezi ya huu upendo ni nini? Tunajua ambacho Mungu amekifanya kwetu.
Mm.
Alitujua, akatuchagua, akatuhesabia haki, kisha akatutukuza ili tufananishwe na mwana wake katika mwenendo, katika kutenda. Manake tujifunze kutoka kwa Kristo. Haleluya.
Amen.
Jinsi ya kumpenda Mungu, jinsi ya kumheshimu Baba, jinsi ya kumtumikia, jinsi ya kumuishia.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Yesu mwenyewe anatupa mfano. Anasema sikushuka kuja kuyafanya mapenzi yangu, bali mapenzi yake yeye aliyenipeleka.
Mm.
Anataka tufananishwe na Kristo. Haleluya. Tufananishwe na Kristo. Na kupitia kumpenda Mungu. Haleluya. Kupitia kumpenda Mungu, Mungu anatuingiza kwenye makusudi yake.
Mm.
Anatuelekeza sasa kwenye nini alituumbia Kukifanya. Angalia kwenye huo mstari ya kwamba nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao. Manake nini kinamuongoza Mungu kutenda kazi na wewe? It's your love for him. Anasema anafanya kazi na wale wampendao. Bwana Yesu asifiwe. Manake upendo wake kwa Mungu unakuelekeza, unakuongoza kwenye kusudi, kwenye mapenzi ya Mungu, ili tufananishwe na Kristo. Haleluya! Manake tunajifunza kwa Kristo, tunajifunza juu ya mwenendo wake mbele za Baba. Tunajifunza Mungu anafanya kazi kulingana na makusudi yake. Anasema anafanya kazi na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Haleluya! Ni mambo ya msingi sana kuyatilia mkazo ya kwamba Mungu anafanya kazi sio na kila mtu, na wale wampendao katika kuwapatia mema, wale walioitwa kwa kusudi lake. Anasema alitujua akatuita. Haleluya! Akatuita, akatuingiza kwenye kusudi lake. Hawa watu aliowaita akawaingiza kwenye kusudi lake ndio anaofanya nao kazi katika kuwapatia nini? Mema. Walio kwenye kusudi. Lazima kutambua ya kwamba Mungu ana makusudi juu yako. Mungu ana makusudi juu ya maisha yako. Na ndio maana anasema alipokujua akakuita, manake akakuingiza kwenye kusudi lake. Na anapokuingiza kwenye kusudi lake akakuhesabia haki. Bwana asifiwe. Hata kama ulikuwa na dhambi, akatangaza ya kwamba wewe hauna dhambi, na kisha akakutukuza. Bwana Yesu asifiwe. Na Paulo anaendelea kutujuza mstari wa 31 anasema, basi tuseme nini juu ya haya? Tuseme nini juu ya yapi? Juu ya yale yaliyotangulia, ya kwamba Mungu alitujua tangu asili, akatuchagua, akatuita, akatuhesabia haki, kisha akatutukuza. Niseme, anasema tuseme nini juu ya hayo? Kwa sababu ni Mungu aliyeyafanya.
Ndio.
Na ikiwa Mungu ndiye aliyeyafanya, maana yake Mungu yuko upande wa watu wake. Na kama Mungu yuko upande wa watu wake, ni nani aliye juu yao? Nani atakayesimama juu yao? Nani atakayesimama kuwapinga? Nani atakayesimama kupigana nao? Ikiwa Mungu aliwajua tangu asili, ikiwa Mungu aliwaita na kuwaingiza kwenye kusudi lake, ikiwa Mungu ndiye aliyewahesabia haki, ikiwa Mungu ndiye aliyewatukuza, manake Mungu yuko pamoja nao.
Yes. Ndio. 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 Yes.
Ikiwa Mungu yuko pamoja nao, nani anaweza kusimama juu yao akashinda?
Ndio.
Vita gani inaweza kusimama juu yao ikafanikiwa?
Ndio. Ndio.
Magonjwa gani yanaweza kuja juu yao yakawamaliza?
Ndio.
Hali gani inaweza kusimama juu yao na ikafanikiwa? Ni mwanadamu yupi anaweza kusimama juu ya hawa watu ambao Mungu aliwajua tangu akawachagua, akawaita, akawahesabia haki, kisha akawatukuza, akawafananisha na mwanawe wa pekee? Na kwa sababu alijitoa kwa ajili yao, akasema nani anayeweza kusimama juu yao? Nani anayeweza kuwapinga?
Hallelujah.
Nani anayeweza kuwazuia?
Hallelujah.
Haleluya!
Kweli.
Amemalizana na 2024 na mambo yote yaliyomo kwenye mwaka wa 2024.
Hallelujah.
Na kwa sababu Mungu alimalizana nao, na sisi tumemalizana nao.
Amina.
Kama watumishi wa Mungu, nitawaomba watumishi wa Mungu mpite hapa mbele saa nikiwapa ishara hiyo. Bwana asifiwe.
Amen.
Na kwa sababu Mungu alimalizana nao, sisi tunatangaza ya kwamba tumemalizana nao.
Yes. Hallelujah.
Tumemalizana na mwaka wa 2024.
Kwa sababu Mungu alitangulia kumalizana nao. Na kwa ajili yetu, haleluya, kwa ajili ya watu wa Mungu, kwa ajili ya familia ya TGN, kwa ajili ya familia ya TGN, kwa ajili ya watoto wetu, kwa ajili ya ndugu zetu, hawa watu wanaompenda Mungu, kwao mambo yote yatakuwa mema. Hawa watu aliowaita, magonjwa Mungu atayageuza kuwa uzima. Hawa watu ambao Mungu aliwaita, laana zitakuwa baraka. Hawa watu ambao adui ameandaa aibu kwao, yeye Mungu atawatukuza. Watu ambao Baba aliwajua kabla hawajaumbwa, watu ambao Baba aliwachagua akawaingiza kwenye kusudi, watu ambao aliwahesabia haki, hakuna anayeweza kuwahukumu, hakuna anayeweza kutangaza hukumu juu yao. Watu ambao Mungu aliwatukuza, watu ambao Mungu amewainua, watu hawa naomba muje mbele. Watu hawa, haleluya, ikiwa ni miongoni mwao, ikiwa ni miongoni mwao, shangilia Mungu kwa makofi, shangilia Mungu kwa makofi. Watu hawa, haleluya, katika dhiki zao, katika njaa, katika shida, katika mamlaka iliyotenda kazi, katika mauti, katika hatari, iwe ni upanga, watu hawa mwaka wa 2024 utakuwa ni mwaka wa kupokea ushindi kupitia Kristo aliyetupenda. Haleluya, haleluya. Watu hawa kwao ni mwaka wa kupokea ushindi wa Bwana, ni mwaka wa kupokea ushindi wa Bwana, ni mwaka wa kupokea ushindi wa Bwana, ni mwaka wa kupokea ushindi wa Bwana. Kuanzia Januari mpaka Disemba ni mwaka wa kupokea ushindi. Katika vita zao watapokea ushindi, katika magonjwa watapokea ushindi. Baba atawashindia, Jehova atawapigania, Roho Mtakatifu atawashindia. Ni mwaka wa kupokea ushindi kwa yeye aliyetupenda, kama ilivyoandikwa kwenye Warumi 7 mstari wa 37.
Yes, Lord. Yes, Lord.
Anasema, lakini katika mambo hayo yote, katika mambo hayo yote yaliyotajwa hapo juu, katika dhiki, katika vita, katika magonjwa, katika hatari, katika kuonewa, katika kupoteza, katika kusemwa vibaya, katika kuanguka, anasema katika hayo yote tunashinda, na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda, alitujua, alituchagua, akatuita, akatuhesabia haki, kisha akatutukuza. Ikiwa Mungu alifanya hivyo, ni nani, ni nani, ni nani atakayesimama juu yao? Ni nani, ni nani, nani atakayewapinga? Nani, nani atawahukumu? Nani atawahukumu ya adhabu? Watu hawa katika yote watakayokutana nayo, anasema ni mwaka wa kupokea ushindi kwa yeye aliyetupenda.
Yes.
Shangilie Bwana kwa makofi.
Rebosika, reboseko, rebosika.
Shangilie Bwana kwa makofi. Shangilie Bwana kwa makofi.
Rekoseka, rebende, rebosika.
Haleluya. Haleluya.
Rekosika, reboseko.
Haleluya. Haleluya.
Rekoseke, rebosika.
Haina maana ya kwamba kutakuwa na dhiki, zitakuja. Vita zitakuja. Nyakati ngumu zitakuja. Lakini anasema katika hayo yote, katika changamoto hizo, katika magonjwa hayo, katika dhiki hizo, katika kuonewa huko, katika kunenwa vibaya, katika kusukumwa, anasema hivi, katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye Aliyetupenda, kwa yeye aliyetupenda, kwa yeye aliyetupenda. What a year, what a year, hallelujah. What a year lies before us. Hakusema ya kwamba kutakuwa na vita, oh vita na zije, lakini amesema katika kila vita tutashinda na zaidi ya kushinda. Hakusema ya kwamba kutakuwa na nyakati ngumu, zitakuwepo maana tuko nyakati za mwisho, lakini katika hizo nyakati ngumu anasema tutapokea ushindi kwa sababu yupo aliyetupenda, yupo aliyeendea msalaba, yuko aliyelipa gharama, yuko aliyeketi mkono wa kuume wa Baba akituombea, yuko anayejitabisha kwa ajili yetu, yuko kwa ajili ya kila mmoja. Na kwa sababu hiyo tunao ujasiri wa kukabiliana na 2024. Madam kwa Mungu imekwisha, madam kwa Mungu umemalizika, madam Mungu amesetu mambo yote yaliyo ndani ya huo mwaka. Tunautangaza, oh, mbingu zisikie na ziandike, kuzimu isikie, ardhi isikie, na kumbukumbu iwekwe leo ya kwamba mwaka wa 2024 kwa neno la Bwana ni mwaka wa kupokea ushindi kupitia Yesu aliyetupenda.
Haleluya. Amina Bwana.
Simama umwambie Mungu asante. Hili ndilo neno limebeba unabii wako kwa mwaka mzima unaokuja. Taka umwambie Mungu asante. Ikiwa unaweza kutuongoza wimbo, tumwabudu Mungu wetu, tumwabudu Jehova, tumwabudu Jehova, tumwabudu Jehova, yeye anayejua majira na nyakati. Oh, maana alitujua tangu asili, akatuita, akatuchagua, akatuhesabia haki, kisha akatutukuza. Akasema kwa mambo yaliyoko ndani ya mwaka wa 2024, kwa kila jambo watu wangu watapokea ushindi. Hakuna vita itatuangusha, hakuna ugonjwa utatuangamiza, hakuna mchawi atatumaliza, hakuna adui ataiba kwetu, kwa sababu uko ushindi wa Mungu. Na tunapokwenda kumshukuru, nataka tumtukuze Jehova, nataka tumwadhimishe Jehova. Nataka angeweza kunyamaza kimya, angeweza kukaa kimya, oh, lakini akasema hapana, nitalituma neno ili kuwatoa kwenye maangamizi yao, na neno nalolituma halimrudii yeye bure. Nitarejesha ripoti Disemba ya mwaka ujao ya kwamba watu wako wameshinda kwa kila vita. Hey, naomba ungane pamoja nami, ungana pamoja nami, tumwadhimishe huyu Mungu mzuri, tumwadhimishe huyu Jehova. Yeye ni Ebeneza, yeye ni Ebeneza, yeye ni Ebeneza, yeye ni Ebeneza. Yes. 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 Yes, Lord.
Kwenda kumshukuru Mungu pamoja. Bwana asifiwe.
Amen.
Ikiwezekana tuunganishe mikono yetu wote. Shija, naomba usogee huku. Tunakwenda kumwambia Mungu asante kwa neno hili. Hakikisha umemshika mwenzako mkono, na iko nguvu iliyoambatana na neno hili inayoachiliwa kwako. Iko nguvu ya kushinda inayoachiliwa kwako. Tunapomshukuru Mungu anaiachilia hii nguvu. Mtumishi wa Mungu Sesi, naomba tuongoze kwenye maombi haya. Tunapomshukuru Mungu kwa ajili ya neno hili na kumwambia tu Mungu aiachilie hii nguvu sasa, tende kazi.
Basi tunakwenda kumshukuru Mungu kwa sababu ya ahadi yake iliyobebwa katika neno hili, kwa sababu amesema ni mwaka wa yeye kutushindia, ni mwaka ambao tunakwenda kupokea ushindi, lakini kupitia yeye aliyetupenda. Kama hivyo ndivyo, ni hakikisho la ushindi katika majira tunayoyaendea. Hakuna mahali tutaangushwa chini, hakuna mahali tutasetwa na adui zetu, lakini yupo Mungu atakayetushindia, yeye atakayetupigania, yeye atakayetutetea, yeye atakayehakikisha ushindi unapatikana.
Hallelujah.
Kwa namna yoyote, liwe jua iwe mvua, sisi ushindi umehakikishwa. Kama hivyo ndivyo na ndivyo imani yetu, kama hivyo ndivyo na ndio tumaini letu, kama hivyo ndivyo na ndivyo neno la Bwana lilivyosema ya kwamba unabii wetu ni hakikisho la ushindi kwa yeye aliyetupenda. Hebu sema Baba, katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu.
Hebu sema kwa kumaanisha kabisa, hata wewe unayetutazama kutoka mbali, kokote ulipo, lipo hakikisho la ushindi wa Bwana katika yote utakayopitia, katika chochote utakachofanya, ushindi umehakikishwa. Sema tu kwa imani, sema kama mtu ambaye anamwamini na kumjua Mungu aliyesema ya kwamba atakwenda kutushindia, ya kwamba ni mwaka wa kupokea ushindi kupitia yeye aliyetupenda. Sema Baba, katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu.
Siku hii ya leo ikawe ni alama kwa mbingu na hata nchi ya kwamba mwaka wa 2024
Siku hii ya leo ikawe ni alama kwa mbingu na hata nchi mwaka 2024
ni mwaka ambao ninakwenda kushinda,
mwaka ambao ninakwenda kushinda,
ni mwaka nitakaopokea ushindi,
ni mwaka nitakaopokea ushindi,
ushindi katika afya,
ushindi katika afya,
ushindi katika elimu, ushindi katika uchumi, ushindi katika mahusiano,
ushindi katika elimu, ushindi katika uchumi, ushindi katika mahusiano,
ushindi katika wokovu, kupitia wewe uliyetupenda, kupitia wewe uliyetufia, kupitia wewe uliyetuchagua.
ushindi katika wokovu, kupitia wewe uliyetupenda, kupitia wewe uliyetufia, kupitia wewe uliyetuchagua.
Hebu mwambie Bwana asante kwa kunipa ushindi kabla hata ya kuingia vitani, umenitangazia ushindi.
Baba, asante kwa kunipa ushindi kabla hata ya kuingia vitani, umenitangazia
Asante kwa sababu ninakwenda kushinda.
kwa sababu nakwenda
Asante kwa sababu ninakwenda kushinda.
kwa sababu nakwenda kushinda.
Hebu mwambie Bwana asante kwa kile unachoamini unakwenda kukipokea. Kama unatarajia kupokea katika uchumi, mwambie asante kwa sababu umenishindia. Kama ni katika afya, mwambie asante kwa sababu umenishindia. Kama ni katika elimu, mwambie asante kwa sababu umenishindia. Oh, kama ni mahusiano, mwambie asante kwa sababu umenishindia. Baba, tunakushukuru kwa hakikisho la ushindi, kwa sababu unakwenda kutushindia, kwa sababu unakwenda Bwana kutupigania, kwa sababu Bwana unakwenda kutupa ushindi. Oh, kupitia damu yako, kupitia nguvu Hebu sema tena, Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa sababu katika neno hili unakwenda kulishindia kanisa, unakwenda kulishindia kanisa lako, hata kuwepo kushindwa katika maeneo yote. Unakwenda kulishindia kanisa katika kukujua, katika wokovu, katika kuongezeka kwao, katika uchumi wao, katika moyo wa kukupenda, katika afya zao, katika afya zao, katika uchumi wao, katika elimu zao, katika jina la Yesu na kwa damu yako Kristo aliye hai. Hebu mwambie Baba asante kwa ajili ya kanisa, mshukuru kwa ajili ya kanisa, maana anakwenda kutushindia wote, anakwenda kulishindia kanisa. Asante Bwana kwa sababu ya uchumi wa watu wako ndani ya kanisa, unakwenda kuwashindia, unakwenda kuwatetea. Asante kwa ajili ya afya zao. Asante Bwana kwa ajili ya uzima unaoachilia katika kanisa. Asante kwa ajili ya uzima wa rohoni unaoachilia kwao. Asante Bwana kwa ajili ya wokovu wao, kwa sababu unakwenda kuwashindia. Hakuna atakayeanguka, hakuna atakayerudi nyuma, hakuna atakayechoka, hakuna atakayejikinai, hakuna atakayekata tamaa, kwa sababu unakwenda kutushindia, unakwenda kututia nguvu, unakwenda kutuimarisha, unakwenda kutusaidia katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo, kwa sababu wewe ni mwema, katika jina la Yesu, amen. Tuseme Baba, katika jina la Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya familia ya TGN mahali hapa na wafuatiliaji wote wanaofuatilia katika YouTube na katika mitandao ya kijamii. Asante kwa sababu ni familia moja. Asante kwa sababu unakwenda kuwashindia. Bwana, wapiganie kila mmoja mmoja anayeshiriki neno mahali hapa. Bwana, ukamtetee, ukamshindie katika uchumi, ukamshindie katika afya, ukamshindie katika wokovu wake, ukamshindie katika mapambano yote, katika kila anachokifanya akaibuke mshindi, kwa sababu ni neno lako, kwa wewe uliyetupenda, kwa wewe uliyetufia, kwa wewe uliyetuokoa. Hebu iombee familia ya TGN mahali kokote walipo. Wapo wanaofuatilia kipindi hiki, wengine wako nje ya bara la Afrika, wengine wako nje ya Tanzania. Hebu omba kwa ajili yao, omba kwa ajili ya wanaokuja mahali hapa. Bwana akawape ushindi, akawape ushindi katika maeneo yote, awape ushindi katika kumtafuta, awape ushindi katika wokovu, awape ushindi katika afya, awape ushindi katika mahusiano yao, awape ushindi katika familia zao, awape ushindi katika yote, katika masomo yao, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Hebu natamani kila mmoja amshike mtu mmoja tu mkono, mshike mmoja aliye kulia kwako. Hebu mshike aliye kulia kwako, mshikane mikono, kila mtu na mwenzie, kila mtu na mwenzie, tushikane mkono wawili wawili, wawili wawili, mgeukie mwenzio, tufanye zoezi moja la upendo. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tafuta mtu wa kuwa naye, tafuta mtu wa kuwa naye. Hata mnaotufuatilia mbali, kama uko na mtu jirani yako, hebu simama pamoja naye, mshike mkono, mshikane mkono wa kuume, shika mkono wa kuume jirani yako. Haleluya, haleluya, watu wa Mungu. Basi tunakwenda kumwombea ushindi huyo uliyemshika. Mwombee ushindi katika maeneo yote. Katika mwaka ujao Bwana ametupa ni mwaka wa kupokea ushindi. Sasa fanyika nabii wa huyo uliyemshika mkono. Hebu muombe, sema: Baba, katika jina la Yesu, asante kwa kunipa mtumishi wako huyu ambaye nimemshika mkono sasa. Ninasimama kwa ajili yake kuomba ushindi uliouahidi katika mwaka ujao. Hebu tamka baraka kwa ajili yake maeneo yote unayotaka akashinde. Baba, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo, ninamwinua mtumishi wako huyu, e Bwana, mbele zako, sawa sawa na neno lako lililoliachilia kwetu, ya kwamba ni mwaka wa kupokea ushindi, oh, kupitia wewe uliyetupenda. Mungu wa neema, Mungu Kwa kila anayemuongoza katika jina la Yesu na kwa damu yako Kristo. Mungu usimpungukie. Oh Bwana, ukaachilie ushindi, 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 ushindi na zaidi ya kushinda ikawe juu yake Bwana, asipungue katika jambo lolote, ila katika kila jambo, katika kila vita, katika mambo yote, Mungu ukapate kumsimamisha, ukampa ushindi katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Amen. Hebu mshangilie Bwana kwa makofi. Weka mkono wako kifuani, ikikupendeza weka mikono yote. Sema: Baba, katika jina la Yesu, ni zamu ya kujibariki mwenyewe kwa neno hili ulilotupa ya kwamba mwaka 2024 ni mwaka wa kupokea ushindi. Ninauhitaji ushindi kutoka kwako. Ninakushukuru kwa sababu umeniona ya kwamba ninahitaji unishindie. Jioni ya leo ninaomba ukayakumbuke maisha yangu, ukayakumbuke maisha yangu, maisha yangu ya kiroho. Bwana, ukanipe ushindi, nisianguke katika jambo lolote, nisishindwe katika jambo lolote. Kwa maisha yangu ya uchumi, ukaniinue e Bwana, ukanipe kuongezeka, ukanipe kufanikiwa katika afya yangu. Bwana, nikumbuke, ukanishindie, ukanipe uzima, ukanipe uzima. Hebu yataje maeneo yanayokuwa makorofi katika mwili wako, mwambie tu. Kama ni moyo, mwambie tu. Kama ni tumbo, mwambie tu. Kama ni kichwa, mwambie tu. Kama ni miguu, mwambie tu ya kwamba mwaka 2024 ukawa ni mwaka wa kupokea ushindi katika afya yangu, kwenye maeneo yote yanayonitatiza, katika miguu yangu, katika tumbo langu, katika kichwa changu, katika moyo wangu. Oh, kila udhaifu Bwana ukauondoe. Tamka tu, yataje maeneo yote ambayo yanakusumbua, yatabirie uzima, yatabirie ushindi ya kwamba unakwenda kupokea katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Mwambie Baba, asante kwa sababu umetangaza ushindi, ya kwamba unakwenda kuniongeza katika familia yangu, unakwenda kunipa uchumi, unakwenda kunipa afya, unakwenda kunipa maongezeko katika biashara yangu. Ninakwenda kuupokea ushindi, ninakwenda kuupokea ushindi katika mahusiano yangu, ninakwenda kupokea ushindi, ninakwenda kupokea ushindi sawa sawa na neno lako katika uzao wangu. Oh, ninakwenda kuiona faida, ninakwenda kuiona furaha, ninakwenda kuiona amani, ninakwenda kuiona ushindi katika watoto wangu, katika uzao wangu. Maana hawatakuwa mikia, bali watakuwa vichwa. Oh, watakuwa ni wenye tabia njema, watakuwa ni wenye kukubalika, watakuwa ni wenye kibali, watakwenda kupata kazi, watakwenda kuinuliwa, huduma na vipawa vitazaliwa katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Sema: Baba, katika jina la Yesu, asante kwa sababu umenikumbuka, asante kwa sababu umenikumbuka ya kwamba mwaka 2024 utakuwa ni mwaka wa furaha kwangu, kwa sababu nitakuwa mshindi, kwa sababu nitakuwa mshindi, nitashinda na zaidi ya kushinda, nitashinda na zaidi ya kushinda. Kwako wewe uliyenipenda, kwako wewe uliyenipenda, kwako wewe uliyenipenda, ya kwamba sitashinda kwa Mwambie Baba asante. Unarudi kuketi ukiwa unamtukuza Bwana. Rudi unaketi wakati unamwadhimisha Bwana. Mwambie tu asante kwa sababu umeniona.
Wewe umwema.
Asante Yesu kwa kuwa wewe umwema.
Asante Yesu kwa kuwa wewe umwema. Haleluya. Shangwe na vigelegele kwa Bwana. Tumshangilie Bwana wa ushindi. Haleluya. Asante Yesu kwa kuwa wewe umwema. Asante Baba kwa kuwa wewe umwema. Asante Mwokozi wangu kwa kuwa wewe umwema. Sijaona watu wanaomshangilia Mungu wa ushindi, watu waliopokea ushindi. Haleluya! Makofi kwa Bwana. Namna hii. Asante Yesu kwa kuwa wewe umwema. Asante Yesu kwa kuwa wewe umwema. Asante Baba kwa kuwa wewe umwema. Asante Yesu kwa kuwa wewe kwa kuwa umwema. Kwa kuwa
Asante Yesu kwa kuwa wewe umwema. Yesu kwa kuwa wewe umwema. Asante sana Baba kwa kuwa wewe umwema. Asante Yesu kwa kuwa wewe umwema. Kwa kuwa
Hakuna mwingine kama wewe. Wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, hakuna mwingine kama wewe. Wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, hakuna mwingine kama wewe. Hakuna mwingine, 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 hakuna mwingine.
Bendera ya ushindi sasa inapepea. Bendera yake Yesu sasa inapepea. Oh, sasa ina. Sasa ina. Wapi bendera ya ushindi? Sasa ina. Sasa ina. Sasa ina. Sasa ina. Sasa ina. Sasa ina. Bendera ya ushindi sasa inapepea. Bendera ya mbinguni sasa inapepea. Sasa ina. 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 Haleluya. Peperusha bendera ya ushindi. Haleluya. Bendera ya ushindi inarekodiwa mbinguni, inarekodiwa na ardhi, kila kitu kimewekewa muhuri. Bendera ya ushindi sasa inapepea. Sasa ina. Sasa ina. Sasa ina. Sasa ina. Sasa ina. Sasa ina.
Haleluya. Bwana asifiwe. Hey, kuna neno la Mungu linasema, na itakuwa atakayeokoka na upanga wa Hazaeli, Yehu atamuua. Na atakayeokoka na upanga wa Yehu, Elisha atamuua. Ikiwa liko jambo lilipenya mwaka huu tunaomaliza, kwa neno la Mungu kwa mwaka ujao halitapenya kwa jina la Yesu. Ikiwa kuna mateso yamefanikiwa kwa mwaka huu, kwa neno ambalo Mungu ametupa kwa mwaka ujao, hayatafanikiwa kwa jina la Yesu. Neno la Bwana litarudisha ripoti
Hallelujah.
ya kuyatimiza mapenzi yaliyo juu.
Amen.
Itakuwa mwaka wa kushinda kwao katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Na kabla hatujatoa sadaka yetu ya kumshukuru Mungu, tutatoa kama huduma. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa sababu hakunyamaza tulipokwenda mbele zake na kumwambia aseme na sisi juu ya mwaka ujao, na kumwambia aseme na sisi juu ya watu ambao Mungu amewaunganisha na huduma yetu. Na kwa sababu alifungua kinywa chake akasema, tuna uhakika na ushindi kama huduma, lakini kama mtu mmoja mmoja.
Amina.
Na tunapoandaa sadaka zetu, nipende tu kuwashukuru watu wa Mungu, watumishi wa Mungu, familia ya TGN mlioko hapa na mlio mbali, ambao mmeendelea kufuatilia mafundisho yetu. Leo ni Jumamosi yetu ya mwisho kwa mwaka huu. Tunakushukuru kwa kusimama nasi. Mungu awabariki. Bwana asifiwe. Mungu wetu awabariki sana.
Amina.
Awabariki sana. Na ninapowashukuru kwa ajili ya mwaka huu tunaomaliza, tunayo safari inayoanza Jumamosi ijayo kwa mwaka ujao. Mungu tayari ametupa neno, Mungu tayari ametupa masomo, nini ambacho watu wanatakiwa kufundishwa kwa mwaka ujao. Endelea kusimama pamoja nasi. Wale mnaotufuatilia kupitia Promover TV, endeleeni kufuatilia mafundisho haya. Bwana asifiwe. Hayatoki kwenye akili na ufahamu wa kibinadamu, bali liko somo ambalo tayari Bwana ametupa na ametuelekeza ni nini ambacho watu wake wanatakiwa kukisikia kwa mwaka ujao. Twende pamoja hata tufike mwisho wa safari pamoja. Mungu atubariki sote. Tuweze kuacha kuwashukuru Promover TV, Devi, Jacktan, Eric, PK, Bwana asifiwe, Joshua na timu nzima ya Promover TV kwa kusimama pamoja nasi bila kuchoka.
Mwaka tunaumaliza na nyie na tunauanza na ninyi.
Amina. Amen.
Mungu wa mbinguni awabariki. Kazi yenu njema, mtapokea thawabu kutoka kwa Mungu.
Amina.
Amen.